Acha. Mwache. Ah, mwache. Nenda hapo mbele, utamkuta.
Macho yangu tena yanawasha. Sioni.
Karibu tena.
Hivi wewe unataka nini kutoka kwangu?
Ninachokihitaji kutoka kwako nadhani unakifahamu. Ninachohitaji kutoka kwako ni funguo za kitabu. Kama utanipatia hayo maneno ya hicho kitabu, mimi nitakuwa sina shida na wewe.
Itololo, nimekuita hapa nikukumbushe juu ya kile baba alichokisema kwamba anatakiwa mmoja wetu amiliki nguvu ya kitabu hiki kwa sababu hakitakiwi kutoka nje ya ukoo huu.
Ni kweli kaka, upo sahihi kabisa. Sasa kaka, kwa kuwa mimi ni mwanafamilia na wewe una maneno yako na mimi nina maneno yangu, hebu tuunganishe yale maneno unipatie, kisha mimi niongoze wa kwanza, afu wewe utafuata.
Kumbuka mimi ni mwanaume.
Ah, sasa Wanaume wako unanihusu nini? Yaani mimi wanaume wako haunihusu. Ni kwamba baba alisema inatakiwa aongoze wewe au mimi.
Sikia. Mimi ndo mwanaume nimekwambia. Na hiki kitabu hakitakiwi kutoka nje ya ukoo huu. Ukichukua kitabu hiki, wewe mwanamke usiwe kunyang'anya tu haraka.
Yaani nani atakaye kuja kuninyang'anya? Nina miguvu. Nani atakaye kuja kuninyang'anya? Alafu kingine, kwani mimi ni wanje? Mimi si ni mwanafamilia? Sasa kaka nasema mimi ndo nitaanzia kuongoza, kisha wewe hapo utafuata. Sio rahisi kama unavyodhani.
Kwa uko tayari kufa kwa sababu ya hiyo?
Ikibidi hata kufa. Zezu, ina maana umeamua kuungana na hawa wapumbavu kuniangamiza mimi?
Hapana Itolyo. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutimiza malengo binafsi. Nikiamsha tunaondoka. Labda nikwambie, mjomba aliniagiza nje nikae hapa kwa ajili ya kuvizia kitabu cha nguvu pamoja na funguo zake. Nikikipata tu mimi naondoka zangu natia timu.
Ina maana alikwambia hicho kitabu kiko hapa?
Aliniambia kitabu kiko hapa.
Zezu, acha upumbavu. Hapa hamna kitabu wala funguo zake. Cha msingi, naomba nisaidie nitoe hapa.
Itolyo. Ina maana kitabu unakijua?
Zezu, naomba nisaidie unitoe hapa. Yaani kama ukinitoa hapa, basi mimi nitakuelezea kila kitu.
Sawa. Ili jambo linahitaji umakini na utulivu hali ya juu sana. Kutoka utatoka. Lakini naomba tu nisome mazingira ya hapa. Ndani ya siku mbili tatu nitakusaidia. Sijui umenielewa?
Sawa, nakutegemea.